Na kama nilivyozungumza hapa, tuko naye Bishop ambaye si mwingine ni Bishop David Munyiri Thagana, na tuko naye ndani ya studio zetu. Karibu sana Bishop ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, nashukuru.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa, nafurahia kuwa hapa.
Karibu sana Bishop. Alright, na nafikiri kabla ya kuzungumza yale mengine mengi tu, kila mtu amekuwa akizungumza kuhusiana na State of the Nation. Bishop, what is your take?
Kwa kweli kabisa mambo yamekuwa magumu kwa sababu ya uchumi, kiuchumi. Na tunajua kahistoria kale kamekuwepo kutokana na COVID, nini, uchaguzi. Sasa maisha imeenda juu sana, kwa kweli imeenda juu sana.
Alright.
Na kama sisi ambao tunashughulikia watu walio kule chini kabisa, sana sana mayatima tunaojali kule kwa vyumba vya mayatima, hata kwetu mzigo umekuwa mzito, kuwalisha, kuwalipia karo, kuwapa mavazi.
Naam.
Kuna utofauti sana sana sana.
Alright.
Dola yenyewe imekuwa na nguvu zaidi, shilingi yetu imekuwa haina nguvu. Kwa hivyo kwa kweli maisha yamekuwa magumu kule kanisani. Vile watu wanavyojitolea unakuta iko chini sana. Vijana ambao tunajihusisha nao kwa njia nyingi, kwa sababu sisi hujihusisha na vijana sana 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 kwa mambo ya sports, sports zile mpya mpya ambazo zinaitwa rollball, floorball.
Naam.
Unakuta wanasubuka sana kwa sababu maisha kwa kweli iko juu, maisha yamekuwa magumu.
Imekuwa magumu sana Bishop.
Kuna vijana wangu pale mjini ambayo ninakuta mahali naweka gari yangu wakati niko town pale karibu Barclays Plaza.
Bishop, uko na bahati bado unaweza kuweka mafuta eh?
Ninaweka mafuta kwa sababu ya Bwana tu, ni neema ya Bwana.
Alright.
Sasa vijana wangu pale akina James Kilonzo na wengine wananiambia hii Kenya mambo imebadilika sana, imekuwa mazito. Na kwa kweli hata mimi naona hivyo.
Alright. Bishop, at least tunaweza kusema kwamba tumepata serikali ambayo at least for rais tunasema kwamba ni mtu ambaye ni mcha Mungu na ameweka karibu sana viongozi wa kidini. Mmekutana naye by the way?
Tulikutana na yeye tarehe 16 mwezi wa 7, mwezi wa 8, akiwa amebakia, si mwaka uliopita, akiwa amebakia wiki kama mbili achaguliwe.
Mwezi wa 8. Okay. Mkazungumza?
Pale Nyayo Stadium. Sio kuzungumza tu bali ni kumsalimia, kumweka ile msalaba na kumpa Biblia.
Alright. Wewe ndio ulifanya hivyo?
Hiyo mimi ndio nilifanya hiyo, na hiyo ndio mara yangu ya kumuona kwa karibu.
Alright.
Nimemuona State House wakati wa Madaraka, Jamhuri Day na September 25 alitualika kule tukaombe, tukashukuru. Kwa hivyo huo ndio ukaribu ule nimeweza kumkaribia, lakini sijapata ukaribu mwingine.
Okay. Okay. Ukipata ukaribu zaidi na akwambie Bishop David na nataka tufanye mazungumzo, utamwambia nini Bishop?
Nitamwambia Rais, yale mengi ambao uliahidi vijana na Kenya yetu. Sasa uko na hiyo fursa na nafasi ya kufanya hivyo. Nitampongeza kwa sababu kwa kweli ameendelea kukumbuka. Watu wengi wanapoingia pale hawakumbuki yale waliosema, na mara nyingi nimesikia akisema niliwaahidi hii na ile.
Alright.
Pia tena tutazungumza na yeye kuhusu mpango aliotuambia, ambaye tunaona sasa ni mpango umekuwa mzito kidogo.
Upi huo?
Mpango wa kuhakikisha, unajua alisema kwamba mahali ambapo angependa kuona Kenya ikiwa ni kila mtu akiwa kwa nyumba yake mahali anaweza, akasema mahali kilimo imeweza kutoshelesha chakula ya kutosha, mahali ambapo hatuna ndeni, Kenya isiyo na ndeni, na mambo mengi mazuri mazuri, watu wote wakiweza kupata masomo, haya yote yaliyosema.
Alright.
Na sasa na mpango naye ndio wakati sasa amefichua mpango wake, ndio tukajiona pale ndani ya mpango.
Oh. The plan.
Hapo ndio mambo imekuwa magumu, kwa sababu unajua alipotuambia mpango wengine tulidhani ni mpango mwingine ambao hautuhusi.
Alright.
Lakini sasa wakati tumejigundua kwamba tunapo mtu yeyote aliye hapa ako ndani ya mpango kwa kulipa kodi fulani, ndio tufike mahali alipotuambia.
Naam.
Nafikiri hapo ndio tumeanza kuguzwa kila mmoja wetu.
Alright.
Bishop, do you support the president? Unamuunga mkono kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika taifa?
Ninamuunga mkono kwa sababu mimi ni kiongozi na ni kiongozi ambaye anaamini sana kwamba lazima kuwe na kiongozi anayeongoza, na kiongozi yeyote akiongoza lazima aweze kusaidiwa kwa njia ya yeyote ile, kwa kuwekwa laini ama kusaidiwa kwa njia yoyote.
Naam. All right. Okay.
Na pia kama kiongozi wa Biblia inaniambia ni support wale viongozi ambao wako katika serikali.
Naam. Okay. Okay.
Kwa hivyo ninamsupport.
All right. Na Bishop, nafikiri lalama ambazo zimekuwepo ni kwamba nyinyi kama viongozi wa kidini mumeuza dini kwa wanasiasa, na malalamishi ambayo yamekuweko, au hata si malalamishi, lakini mazungumzo ambayo yamekuwepo ni kwamba viongozi wa kidini mmewekwa mfukoni na wanasiasa.
Kwanza kabisa niseme hiyo inaweza kuonekana kwa mtazamo wa mtu aliye mbali kidogo, lakini mtu yeyote ambaye atatukaribia ama aingie ndani ajue jinsi tunavyofanya kazi kama viongozi, atatuondolea hiyo lawama, kwa sababu hiyo lawama si ya kweli, na inaweza onekana kama ni ya kweli, kwa sababu kama nilivyosema, kama mimi mwenyewe nilimkabidhi Biblia kabla ya uchaguzi na nikamuombea, na kama alivyotuahidi kwamba atakapoingia kule tutaenda kushukuru, na Septemba tukaenda kule, ninaweza onekana kama kweli kabisa nimewekwa kwa mfuko.
Okay. Naam. Okay. Okay. Naam. All right.
Lakini ukweli ni kwamba sisi husimamia ukweli jinsi ulivyo. Wakati mambo ni mabaya tunasema ni mabaya, wakati mambo ni mazuri tunasema ni mazuri, na hatujawekwa kwa mfuko hata kidogo.
Okay. Naam.
Na kukaribiana na uongozi, unaweza kuwa karibu lakini mbali sana.
Okay.
Na sijui ni kwa nini.
You can be so near yet so far.
Exactly. Kwa sababu kama sisi sasa tunaweza kuna mambo tunaweza kumwambia rais ama wale anaongoza na wao, na pia labda iwe tu ni sharti tufike hapa Radio Maisha ndio iweze kumfikia, hata kama tunaonekana kama tuko karibu sana na yeye, kwa sababu na sio lazima tukubaliane na kila kitu ambacho kinachoendelea.
Okay. Naam. Okay. All right.
Lakini ni vizuri Wakenya wajue kwamba sisi viongozi wa dini hatujawekwa mfuko, na sisi pia huombea pande zote.
Okay.
Sisi huombea pande ya upinzani, pande ya serikali, pande ya mtu yeyote ambaye hana msimamo wowote. Sisi ni watu neutral kwa sababu sisi ni watu wa Mungu wa kuhudumia kila mtu. Na kutuona kama tuko, lakini mara nyingi sisi hupigwa kwa sababu ya mambo ambayo yanafanywa na serikali.
Naam.
Najua mara kadhaa mimi ni mtu wa mtandao sana, kwa sababu mimi utanipata kwa Facebook mara nyingi, na ninaona watu wananirushia maneno pale kwa yangu mimi mwenyewe.
Okay. Wanakwambiaje?
Juzi nimeona mtu ameniambia nyinyi wewe shareholder, sijui shareholder. Ananiita shareholder.
Na wewe ni shareholder, Bishop?
Lakini kama mimi sio shareholder, kusema ukweli kwamba kama ningelikuwa shareholder, labda mimi ningeweza kubisha mlango na niingie kwa president kwa urahisi, niingie kwa deputy kwa urahisi.
Alright. Alright.
Labda wakati walipoingia pale ndio labda wageniuliza ningependa wanisaidie kwa njia gani. Shareholder ninapoielewa ni kwamba kuna wakati hata unapata unakula dividends, unafurahia marupurupu.
Haujakula dividends?
Hata dururu moja sijakula, hata hera, hata hiyo ni huduma ya Ukristo, ni huduma ya kanisa, na ni huduma ambayo ninayefanyia watu yeyote.
Hata walipomwekea Biblia hakukupatia kitu? Okay. Alright.
Kwa hivyo tunaonekana hivyo, na mara nyingi kwa kweli tunapigwa vita ambazo sio zetu.
Ni kwa sababu, Bishop, ya kwamba kanisa tunavyojua madhabahu ni ya kwamba at least mchungaji ndo anafaa kusimama mbele ya madhabahu ahubiri. Lakini Bishop, kile ambacho kimeendelea ni kwamba haya madhabahu wakija wanasiasa mnawapatia opportunity ya kwamba wao watakuja na mtawapatia opportunity watazungumza mbele ya madhabahu. So madhabahu haya ni ya wanasiasa Madhabahu haya ni yenu kama viongozi wa kidini, Bishop?
Swala la madhabahu ni tofauti sana na kufanya kazi pamoja na viongozi wale walioko.
Alright. Okay.
Madhabahu ni yetu.
Okay.
Hapo hakuna kubishana.
Lakini mmepatia wanasiasa nafasi ya kuja kwamba wanazungumza. In fact wakija kanisani, Bishop ataongea kidogo. Haya, tuko na Mheshimiwa Frank Dida hapa leo.
Sio lazima asungumze kwa madhabahu. Sio lazima asungumze kwa madhabahu. Madhabahu ni yetu.
Okay.
Na pia akisimama pale kwa madhabahu, atasimama kwa sababu sisi ndio tulimualika, na tulimualika kwa sababu yeye pia anastahili kuhudumiwa kanisa.
Okay. Okay.
Nikueleze, kanisa ni kama hospitali. Ni ya wale watu ambao ni wagonjwa.
Aha.
Na wanasiasa ni wagonjwa sana, kama sisi tulivyo wagonjwa.
Okay. Wao wagonjwa ndo mnawapatia nafasi, Bishop, wanakuja wanasimama mbele ya madhabahu wazungumze.
Tunawapa nafasi ya kukaribia, tuna wagonjwa wote.
Hawa wagonjwa bado. Sasa wagonjwa wanazungumzia Wakenya wengi tu, Bishop.
Sio tu wagonjwa, hata wale ambao wamepungukiwa na akili. Inafika wakati tunawaalika wakaribia madhabahu. Hapo ndipo kuna neema, hapo ndipo kuna amani.
Aha.
Karibu na madhabahu ndio watu hupona.
Okay.
Na sisemi kwamba madhabahu ni ya kila mtu.
Okay.
Hiyo ina heshima yake. Na madhabahu ni yetu.
Okay.
Lakini kanisa lenyewe ni la kila mtu, mtu yeyote. Kwa sababu tukiwatenga na tuwaweke mbali sana, itakuwa ni vibaya sana. Na pia ni kama
Vibaya kwa nini? Si ni waumini kama watu wengine tu. Ukija kanisani wewe ni muumini, kaa kando kama watu wengine, Bishop.
na ndio ninasema kanisa ni ya kila mtu, hospitali ni ya kila mtu.
Okay.
Kama haupendi mfano wa hospitali, basi kanisa ni kama garage, mahali ambapo tunaenda service gari wakati wowote, hata kama haina shida yoyote.
Okay. Okay.
Kwa hivyo na milango iko wazi kwa kila mtu. Na kusema kweli, kama tunaweza ongea ukweli kabisa, hata wakati wa uchaguzi uliopita ndio tupate hii serikali, kanisa ilisimama mahali pake ikaombea hii nchi.
Okay. All right.
Mimi mwenyewe nimesafiri Kenya hii nikiombea nchi, nikizungumza, nikifundisha watu mambo ya civic education, kwa sababu tuko accredited na IEBC kufundisha mambo ya civic education, mambo ya kuishi pamoja.
All right. Okay. Okay.
Na Jumapili iliyopita nimesherehekea kutunukiwa Daya Award kwa sababu ya amani na upatanisho, peace, peace,
Congratulations, Bishop, by the najua ulipata award.
Kwa hivyo asante sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ile picha inaonekana kama tumewekwa kwa mfuko ama kama tumepeana madhabahu, sio ya kweli kabisa. Kuna mengi hatujawekwa kwa mfuko kabisa kabisa.
Okay, amjekwa mfukoni, Bishop. Okay.
Na hatuwezi toshea kwa mfuko ya mtu yeyote, kwa sababu ndani yetu sisi tuna Mungu. Hatuwezi toshea kwa mfuko.
All right.
Ndio.
Aha. Bishop, twende Shakahola.
Ndio.
I mean, Bishop, what is happening?
Jambo la huzuni sana, jambo la kuhuzunisha kabisa kabisa kabisa, na ni jambo ambalo halingetakiwa kufanyika katika hii nchi yetu.
Okay.
Jambo la aibu, na tunaendelea kuomboleza Wakenya wengi waliopoteza maisha yao, na pia wale ambao wanaendelea kutambua watu wao. Ni hali ambayo ni ya kuhuzunisha kabisa. Naona lawama nyingi imewekwa kwa kanisa tena, na sijui ni kwa nini inakuwa rahisi kulaumu kanisa, lakini
Kwa sababu hawa wali, according to zile story ambazo tunasikia, Bishop, nafikiri umesikia hizo story pia, ni kwamba walikuwa wamekuwa brainwashed, no, tufunge twende tumuone Mwenyezi Mungu. So lazima lawama itakuja kwa kanisa tena bado, Bishop.
Ndio, kwa hapo hatuwezi kujiondolea lawama kabisa, kwa sababu imefanywa na wale wamejitanisha nasi. Lakini ukweli ni kwamba hicho kitendo sio kitendo ambacho kimefanyika kwa ajili ya kanisa.
Alright.
Na tumesema wazi kabisa tangu hili jambo lilipofanyika kwamba lawama ina ile kubwa kabisa ielekezwe viongozi wa serikali kutoka pale chini kwa village elder kwenda kwa chief na laini yoyote ya interior.
Alright.
Wao ndio wana majukumu ya kulinda wananchi. Hata mimi mwenyewe kama kiongozi wa kanisa, mimi nalindwa na serikali. Wao ndio wako na uwezo wa kufanya hivyo. Na hiyo ni jukumu yao.
Okay.
Na kama inawezekana tufike kiwango tulipofika bila wao kujua, Hapo hiyo sio jambo la kanisa hata kidogo.
Okay.
Aliyetenda hicho kitendo ni mtu kibinafsi, mtu mmoja aliyelitenda hilo jambo. Pia aangaliwe kama mtu kibinafsi.
Okay.
Lakini pia tunaona ni vizuri tu sisi viongozi wa kanisa, na tumesema hivyo na tumeanza kufundisha watu wetu ukweli wa neno la Mungu, kwa sababu kile kilichotendeka kule ni kutojua ukweli. Kwa sababu wale watu ambao wamejua ukweli kabisa wa neno la Mungu, huo ukweli unaweka huru kutokana na udanganyifu wa aina kama hiyo.
Okay.
Na kwa sababu mambo ya udanganyifu kama haya yatatokea mara nyingi, na ili wasiwe wanajikuta pale. Na ndipo hata sasa tunasema kila kanisa lolote lile ambalo lina hubiri ukweli, tufundishe watu wetu ukweli kabisa, ndio uongo ukitokea wataweza kujua ukweli. Na hapo ndipo sisi tunaweza kubali lawama, kwa sababu naamini wengi wa wale waliodanganyika labda wakati mmoja ama mwingine walitoka kwa makanisa ambayo inaongea, inafundisha ukweli, na wakakimbia kule kwa sababu labda kuna mambo waliahidiwa ya haraka haraka.
Alright.
Pia tunasema ni vizuri sana pia serikali ikubali kufanya kazi pamoja na kanisa. Na ndio nilikuambia ni vigumu sana kufukuza viongozi nje ya kanisa, kwa sababu ile inatakikana ni tufanye kazi pamoja. Tukifanya kazi pamoja tunaweza tabua kwa urahisi wakati jambo linafanyika kama lile limefanyika kule Shakahola, na labda hata hatutafika kiwango ambacho tulipofika.
Alright.
Na kufanya kazi pamoja ni kusema hapa tuna zile tunaita umbrella bodies. Umbrella bodies ni kusema zile vikundi ambazo zimeandikishwa ili kanisa zote ziwe chini ya hizo umbrella bodies. Na ndio tumeendelea kuhimiza kila kanisa ijiandikishe kwa umbrella bodies.
Okay.
Nayo serikali itabue umbrella bodies na iweke kwenye katiba na sheria zake kama ili ijulikane, ili inaweza kusaidia wale ambao wanapotoka.
Alright. Naam. Okay.
Kama mimi ni katibu mkuu wa Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya.
Alright.
Na kama katibu mkuu niko na mamlaka ya kumuita mtu yeyote, kiongozi wa kanisa ambaye ako chini ya umbrella yetu ya federation, nimwambie tunasikia unafundisha haya, ama kuna mambo kadhaa tunaona inatokea hata kabla haijafika kiwango fulani.
Okay. Alright.
Lakini sasa nikimuita sasa hivi atakuja tu kwa sababu ya heshima ya kuwa amejiunga na federation. Lakini akikataa vile ambavyo mashauri tunayompa na aendelee kufanya mambo kama hayo amefanya huko Shakahola, hatuna uwezo wote wa kufanya hivyo. Lakini tukifanya kazi na serikali na ikubali kwamba sisi ndio wale umbrella bodies ndio zina uwezo wa kujua ukweli na uongo unapohubiriwa, ndio wana uwezo wa kujua watu ni akina nani, wako wapi, ndio wako na network mpaka kule grassroots.
Okay.
Hizo shida zitaweza kuisha.
Alright. Bishop, unafikiria kwamba ni muhimu hivi sasa kuweza kuregulate makanisa au mambo ya dini katika taifa la Kenya?
Ukweli ni kwamba makanisa ni regulated hata sasa hivi tunavyoongea.
Okay. Ziko regulated?
Tayari kanisa ni regulated.
Alright, really?
Tuko regulated kwa sababu kila mwisho wa mwaka sisi tunaenda kupeleka return zetu kule kwa registrar.
Alright.
Na ifikapo wakati haujapeleka, basi umekiuka sheria. Na wako na vile wanatakiwa kufanya wakati umefanya hivyo. Hata penalties unalipa na yale mengine yote. Katika hizi returns tuna submit. Tunasema sisi ni akina nani, tuko wapi, tunafanyia kazi wapi, tunalipa malipo. Na yote inaingiana na zile katiba tuliowapa tuliposajiliwa. Kwa hivyo tayari tuko regulated. Mahali ambapo tunafanya kazi, kila kanisa mahali ipo.
Okay.
Hatukai nje ya serikali na mamlaka yaliyoko.
Okay.
Ndipo saa zingine kama tukiweka sauti kubwa sana na tuko labda kwa maestate, utaona kuna watu, serikali iko na itakuja itatuambia neighbors wamelalamika. Kwa sababu hiyo ni regulation.
Okay.
Sasa hii mambo ya mjadala wa regulation ina sijui kwa nini inaendelezwa kama kuna vacuum ama kama hatuko, labda iwe tunaongea kuhusu Kutunyanyasa ama kuchukua uhuru wetu wa aina fulani.
Okay.
Labda hiyo diwe hiyo iwe na ndio nilifurahia sana. Kuna neno rais wetu alitumia wakati hii mambo ya Shakahola ilitokea. Alitumia neno audit. Kanisa iwe audited. Kuaudit ni sawa, kwa sababu kuaudit ni kujua ni nani yako wapi, anafanya nini na kwa njia gani. Lakini pia nilidhani hiyo inafanyika. Yaani kwa njia nyingine, hii mambo yote tunayazungumzia, wale ambao wamepewa mamlaka ya kuangalia vile watu wanavyoishi, wawe wako kanisani, wawe wako kwa nje ya kanisa, wafanye kazi yao na waache uzembe kazini. Kama hakuna, pasipo uzembe hatungekuwa na hizo story zote za Shakahola na hazingefika mahali ambapo zimefika. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Okay.
Yeah.
Bishop, na nafikiri ni jambo jema hilo ambalo unazungumzia, lakini pia katika yale mengine, na naona producer wangu hapa Voke naona ameniambia kwamba tutazungumzia kuhusiana na hao masuala ya orphans baadaye kidogo, wakati ambapo tutakuwa tunamalizia. Lakini pia katika haya masuala ya regulation na conversation ambayo inaendelea around mambo ya kidini, tume commercialize religion, Bishop?
Niseme ndio na la.
Okay.
Ndio, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mahali utakuta lugha ambayo ama imeenda zaidi ya zaidi nje zaidi kiasi. Na ndio ninarudi pale pale kwa umbrella bodies. Kama General Secretary, katibu mkuu wa makanisa ya Federation, ninaweza kupoint
Au tuiweke wazi kwamba dini imekuwa biashara, Bishop?
haijakuwa biashara.
Okay.
Haijakuwa biashara.
Okay.
Lakini italingana tunalitumiaje jina biashara, kwa sababu kama biashara ni mahali unaingia ukihitaji jambo fulani na unatoka na lile jambo.
Inaonekana kwamba imekuwa biashara, Bishop. Dini imekuwa biashara.
Ndio nimefikiria labda ni vizuri tuelewe biashara tunalitumiaje, kwa sababu kama utakuja kwa kanisa ukiwa na mzigo mzito umekulemea na utoke bila huo mzigo, hiyo inaweza kuwa biashara ya aina fulani.
All right. Okay.
Lakini kama tunalitumia biashara kwa ile hali ya kubadilishana hera ile ya mtu ambaye hana asifaidike, aliye nayo afaidike, ama ni hiyo hapana.
All right. Okay.
Na kama ipo hiyo, ndio tunasema tunaweza kuishughulikia kwa kuweza kuweka makanisa kwa katika umbrella bodies.
All right.
Ndio.
Okay, so solution ni kwamba tuweke makanisa katika umbrella bodies.
Yes.
All right.
Yes.
Mike, unasemaje? All right. Mike anasema tuendelee. All right, sawa, na wacha tutakuwa tunatamatisha. Naona Mike Nyagoka yuko hapa. Atakuwa analetea habari za saa 3 asubuhi siku ya leo. Kwa hivyo nasema kwamba the solution ni kwamba tuiweke makanisa katika umbrella bodies.
Hiyo ni moja na ya muhimu sana. Na umbrella bodies ziwe recognized na serikali kiasi kwamba hata ninapokuita nikiwa katibu nikwambie ile imani nasikia mahali unaelekea hauelekei pazuri, tunaweza kuwa na Shakahola, utaheshimu zaidi ya kuwa uko chini ya hiyo umbrella, kwa sababu unajua kuna mahali pengine ambapo unaweza fika.
All right. Okay. All right. Okay.
Unaona kuna hii kitu inaitwa arbitration. Wakati mediation. Wakati, na mimi ni mediator, wakati watu ambao hawataki kwenda kotini wakija tusuluhishe hilo jambo, mtu yeyote anaheshimu hiyo mediation process kwa sababu anajua imetambulikana na koti.
Okay. All right.
Hiyo ndio tunaongea kuhusu umbrella bodies, iwe inajulikana, inatambulika, tunafanya kazi pamoja na viongozi wale walioko serikali waache kuzembea pia, wajue ni nini nafanya.
Okay. Okay.
Kama viongozi wale wako mimi mahali utanikuta mara nyingi ni kule Kahawa Wendani. Wale viongozi walioko kule wajue ni nini nafanya, na kama wana swali waniulize, kwa sababu hiyo ndio njia ya kufanya kazi pamoja. Ndio.
All right. Bishop, tunapomalizia malizia asubuhi ya leo, na nafikiri itakuwa muhimu pia kuweza kugusia swala hili ya kwamba Biblia inasema siku za mwisho mtakutana na manabii wa uongo. Tumefika hizo siku, Bishop?
Ndio, Ndio, tuko katika hizo siku, lakini manabii wa uongo kusema kweli wamekuweko na watakuweko, kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inasema.
Okay. Okay.
Sio tu katika nyakati za mwisho.
Okay.
Manabii wa uongo sana sana hupatikana wakati watu wako katika hali ya shida, katika hali ngumu. Ndio hata ukiona Waisraeli wakati wamepelekwa kule Babiloni, wanaambiwa na mnabii wa Mungu Yeremia ya 29, wanaambiwa waobee mahali walipo na wajihatari na manabii wa aina hiyo, kwa sababu ukiwa katika hali ya mahitaji utakutana na watu watakuambia ukifanya hii na hii, shida zako zitaisha.
Okay. All right. Okay.
Kwa hivyo na ndio nilisema tuna majukumu ya kufundisha watu ukweli.
Okay.
Ndio uongo ukija na manabii wa uongo wataweza kutofautisha ukweli na uongo.
Alright. Asante sana Bishop. Na tunapomalizia ni kwamba uko na orphans ambao unawasaidia na kuwapeleka shule. Labda unaweza kutupatia namba yako ya simu na pia utupatie social media handles zako, ndo angalau kama kuna mtu labda angependa kusaidia kwa njia moja au nyingine, Bishop aweze kufanya hivyo.
Asante sana, nashukuru. Namba yangu ya simu ni 0743 608 674. Mtu yeyote akinipigia 0743 608 674.
07. Alright. Okay.
Hiyo ni namba yangu ya simu, na social media zote mimi hutumia majina yote matatu.
Okay.
Bishop David Munyiri Thagana.
Alright.
Kwa hiyo niko kila mahali, Bishop David Munyiri Thagana, Facebook, Twitter, Instagram, niko kila mahali.
Twitter, Instagram. Uko kila mahali Bishop. Uko digital basi.
Niko digital. Twitter zote zote.
Uko kila mahali.
Hata YouTube yangu iko pale na utaweza kujua ninasherehekea nini pale.
Alright.
Yote ni Bishop David Munyiri Thagana, na ningefurahia kama unaweza enda pale na usubscribe ndio tuweze kujuana zaidi.
Alright.
Mayatima nina wengi, niko na 8 children's homes katika hii nchi yetu.
Okay. 8 children homes.
8 children's homes.
Wow.
Watoto wale wamepitia mikono yangu ni watoto 790.
Wow. Wow.
Kati yao wameshamaliza masomo, wamerudi, wameoa. Sasa hivi wengine ndio wanasimamia hizo miji.
Wow.
Ukienda kule upande wa Nyandarua wa Kinangop, utakuta manager wa Children's Home alipitia hapo, tukalea, sasa amerudi. Walimu wa shule zetu, tuko na secondary na primary, wote walipita katika hizo children's home zetu, wameenda na wamerudi, na sasa wameanza kuwa watu wa muhimu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo na ndio itakuwa ni vizuri sana kama msikilizaji anaweza saidiana nasi ili tuweze kujenga hawa watoto wetu.
All right. All right.
Labda wakati mwingine utaniita tuzungumzie vile sheria imetoka inasema tusiwe na children's homes by 2032, kwamba tuweke watoto kwa families na communities.
Wow. Tutakuja kuzungumzia hiyo Bishop.
Hilo itakuwa ni jambo la muhimu sana tuzungumzie.
Tutakutana tuje tuzungumzie kuhusiana na swala hilo Bishop.
Ni la muhimu sana.
Asante sana Bishop David Munyiri Thagana ambaye ndio Executive Director wa GOA Ministries. Thank you so much Bishop. God bless you. Keep doing you. Asante sana Bishop.
Asante, nimeshukuru sana. Asante kwa muda wako, na kama nilivyosema
Karibu sana. Asante pia kwa muda wako kwa kuweza kuwa nasi. Asante sana Bishop, tuko mbele pamoja.
asante.
Asante sana Bishop David.
Asante.
Nampisha.